Bi mkubwa, mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na mambo ambayo anayafanya mwanao. Eh? Mimi wa kunifezesha mtaani? Mimi wa kumfumania fumania na vibwana mtaani kweli mimi? Eh? Mara namkuta anagombana gombana na wanawake wenzie kisa mwanaume. Alafu mimi nakuletea mashtaka eti unayakumbatia. Eh? Wewe ni mzazi. Unatakiwa umweke sawa mwanao. Lakini wewe ndo kwanza unachekelea kisa anakuletea vijisenti. Sasa mimi mambo hayo siyataki. Nimeshasema siyataki, nimechoka. Eh.
Ha? Umemaliza? Hivi kwanza umejisikia maneno uliyoongea wewe? Umejisikia na kuuliza? Eti tujue kweli mzee ametuachia mzazi. Una mzazi mwingine tofauti na mimi? Hivi una akili kweli kichwani kwako? Ha? Yaani unachokitafuta unaona unakaribia kukipata. Ungekuwa wewe mwanaume kweli wa maana, nadhani ungeenda kutafuta hela huko, ukatuletea hapa vyakula, ukatuletea, ukatuhudumia. Wewe sasa ndo ukasimama kama baba, kama kaka wa familia, ukafanya kila kitu kama anavyofanya mwenzako. Kibiliti, sijui asome, kibiliti, we! Tena koma kumtia mwanangu mdomoni. Kibiliti, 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 kibiliti. Kibiliti huyo kakufanya kitu gani kikubwa mno wewe? Niachie mwanangu, usimuingize mdomoni, muache. Bila kibiliti wewe ungekula humu ndani. Kibiliti si ndo anaikamilisha kila kitu humu ndani, bili za maji, kula na kila kitu, si kibiliti? Wewe una nini? Ili tukuone wa maana, hebu simama kwanza, onyesha mfano. Wewe unatoka unaenda kumwomba kibiliti hela za bangi. Alafu kibiliti, wewe unamwombaje yule hela? Unajua anatoa wapi? Oh, anadanga, oh sijui anagombania mwanaume, sijui ana nini nini. Ni maisha yake kibiliti, sio ya kwako. Muache mtoto wangu. Huu ndo wakati wake. Muache yale raha zake. Usiniharibie mwanangu, usinivurugie mwanangu. Kama unaona hii nyumba imekushinda inakutia aibu, unaweza ukasepa ukatuacha wenyewe. Sawa eh?
Kwa hiyo bi mkubwa, unataka kuniambia kwamba mwanao unamfanya biashara. Mwanao umemfanya danguru yani. Eh? Kwamba aende akadange akuletee wewe pesa. Alafu unafurahia kabisa. Kumbuka kwamba yule ni mtoto mdogo sana. Alafu isitoshe bado ni mwanafunzi. Ndio kwanza shule ya msingi. Eh? Hivi unamtengenezea mazingira gani ya baadaye? Eh? Bi mkubwa, wewe mzazi wa aina gani? Mimi nilitegemea kwamba mshua alivyofariki wewe ndio ungetuweka katika mstari ulionyoka, lakini ndo kwanza unampotosha mtoto. Eh? Sasa sikiliza, mimi sitaki kuongea sana. Mimi kama kaka, hujui jinsi gani ninavyoumia ndani ya moyo wangu, hujui jinsi gani ninavyoteseka ndani ya nafsi yangu kumuona mdogo wangu anapotea. Ili swala mimi nitalisimamia kidete na hakikisha Kiberiti anasoma. Sitokubali na ujinga anaofanya. Labda nife mimi ndo mtaendelea kufanya uchafu wenu, lakini bila hivyo haki ya Mungu na hapa.
Wewe, hebu usinipigize kelele mtoto mdogo nilokunya mwenyewe wewe. Ala, Kiberiti, sijui nitahakikisha. Wewe ungekuwa unataka kuhakikisha, si ungehakikisha toka mwanzo? Kuhakikisha huko sasa hivi ndio unataka kuhakikisha vizuri asome, sio kitu gani kitu gani. Achana na kibiliti, fanya maisha yako wewe.
Sawa, mimi nakupisha, lakini ukweli ndio huo.
Mm. Haya.
Sitokubali mdogo wangu apotee. Sitokubali mdogo wangu aendelee kufanya maovu ambayo anafanya. Na hakikisha nitamweka sawa.
Kaka kapaza sauti, bado muda upo, lakini busara ikazama kwenye kelele za tamaa, akacha shule.
Vuta hivi kama mbuzi maana yake nini?
Hivyo mwanaume umalaya utaacha lini? Eh?
Mimi kama malaya ulifuata nini kwangu? Ulifuata nini kwangu kama malaya? Yaani barabara nzima unanivuta vuta kama mbuzi. Unaniweza sana au?
Hivi unachokiongea unajisikia kweli? Kumbe niliambiwa wanaume venye vilasi hawana akili. Yaani jinsi vinywele vyako vilivyojizongolota hivyo na akili zako ziko hivyo hivyo. Hivi umetoka hapa tumeshaongea. Unaenda tena kuonana na mwanamke chako ili mpelekane gesti. Eh? Mshaona ndani mmeharibu, mnataka muende gesti, si ndio?
Wewe. Yaani usijifanye unaniweza, afu ujue kabisa uko chini ujue. Binti kuongea ugomvi wenu uishe. Naongea naye kusudi nyinyi msio na ugomvi, matokeo yako unakuja kunivuta kama hivi. Unavyonizalisha barabara nzima unajisikiaje? Eh? Uliponikuta barabarani hapo nilikuwa guest.
Sikiliza nikwambie mwanaume. Pale nimekukuta katika ile mikao ni ya kumbembeleza yule mwanamke. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi mume wangu unaona sikutoshi eh? Mpaka unaenda kumfuata yule mwanamke. Alafu nikwambie kitu, yule bado ni mtoto afu ni mwanafunzi. Hebu kaa mbali na kesi au unataka kwenda jela wewe? Ukienda jela nikwambie kitu. Ukienda jela nakuja mwezi huo. Mwezi wa pili naolewa. Sio, unanielewa?
Amna, yule ni kakaangu. Pia ninamuogopa kutokana ni mkali sana. Yaani angelianzisha vurugu sasa hivi hapa. Na ndio maana umeona nimeamua
Makoba alikuwa mume, moyo wake kimya, lakini mke akasikiliza sauti za nje, akaanza kudarau, akajikovo, akaona nje kuna raha kuliko heshima ya ndoa. Aondoka nyumbani akafuata uongo.
Hapana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bwana asifiwe.
Mchungaji, afadhali nimekutana na wewe, maana nilikuwa nakutafuta sana. Nina matatizo ndani ya ndoa yangu. Shetani ameingia ndani ya ndoa yangu, anataka ijaribu kabisa ndoa yangu. Sina amani kabisa katika ndoa yangu. Nahitaji msaada wako mchungaji.
Oh, pole sana kijana. Mimi kwa sasa nina haraka kidogo, nawahi kwenye majukumu ya kule kanisani, lakini kwa sababu nimekutana na wewe, basi utaweza kunipigia simu kwa wakati mwingine, tutakutana, tutaongea na mambo yako yanayokusumbua Bwana atayamaliza, sio mimi. Bwana aliko ndani.
Elishadaiwa, maisha hayana rehearsal, kosa moja tu.
We mshamba, unatoka wapi saizi? Eh? Yaani mimi nakutafuta, nimegonga chumbani kwako haupo. Niambie umetoka wapi saizi? Ulienda wapi? Sina ongea na wewe.
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Ah, kwenye mizunguko yako si ndio? Unanifanya mimi mtoto mdogo kabisa. Oa wewe sikiliza. Itikadi unazoleta mimi mind. Nakwambia kweli. Taarifa zako zote mimi ninazo. Usinifanye labda kama labda sielewi chochote kinachoendelea. Matukio yako yote unayofanya mimi nayapata. Kiberiti, nitakuvunja miguu. Kiberiti, nitakuchafua. Wewe kwa nini kila ninachokwambia unielewi? Eh? Wewe mtoto wa aina gani wewe? Hey. Ah! Afadhali hata mshua angekuwepo aone haya matimbwili timbwili ambayo wewe unayafanya. Hey. Oya, Kiberiti. Sipendi ujue. Nimeshakwambia hiyo tabia yako mimi siitaki. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya alafu mtaa mzima huu anione mimi nuksi. Bi mkubwa wako ataniona mimi mbaya kishenzi humu ndani. Umesikia wewe? Naomba ubadilike. Usipobadilika basi nakuhakikishia tutagawana majengo ya serikali. Wewe utaenda mochwari, mimi nitaenda jela. Nitakunyosha wewe.
Mama kamshika mkono, sikumrudisha njia, bali kumsukuma gizani, akiamini pesa ni maisha. Kaka kapaza sauti, bado muda upo, lakini busara ikazama kwenye kelele za tamaa. Akacha shule, akaanza kudanga, akaona kila mwanaume ni ngazi ya kupanda.
Hivyo mwanaume una shida gani na mimi? Wewe unataka nini wewe? Ni mara ngapi nimekwambia kwamba sitaki unifuatilie kwenye misheni zangu? Kwa nini unapenda kunijaajia kichwa? Unapenda kunimaliza maliza kichwa changu wewe? Unapenda kunikula kichwa wewe? Unapenda kumaliza akili yangu, si ndio? Nimekwambia sitaki unifuatilie, na kama unataka unifuatilie, kachukue kanga na nikubali tutembee kama mtoto.
Hivyo unanichukulia mifano? Unanichukulia mimi mjinga, si ndio? Mwanaume usijitambua. Yaani barabarani mke wa mtu mnapigana makisi, alafu unasema eti nimefanya makusudi. Hivyo unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Wewe. Wewe, siku nitakunyonga humu ndani mjinga wewe. Nitakuchinjilia ndani. Bwege wewe. Sio hivyo unavyonichukulia mimi wewe. Mimi ni mume wako na nimekuoa, ta mume wako ndoa mjinga wewe. Unanifanyia vitu kama vile mbele za watu kabisa kama vile. Wewe. Wewe. Ipo siku moja itakuonyesha upande wangu wa pili ukoje mjinga wewe.
Hiyo trailer mkanda unakuja. Na ukija mkanda utaomba uje uniadisie.
Mama, mimi nimekuita hapa, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Leo asubuhi kaka kaniita. Kaanza kunifokea. Kanifokea eti kwa ajili gani sitaki kwenda shule. Kwa ajili gani nakusikiliza wewe. Wewe sijui unanipotosha. Kaongea maneno mengi. Kaniambia nikikataa Yaani nikiendelea kugoma kwenda shuleni, atakuja aniue. Kile kibao ambacho nitaka kunipiga hapa atakuja nipige sasa. Nakwambia mama, hapa naogopa. Na isitoshe wewe ukuwepo. Yaani naogopa hatari.
Hata usiogope. Na wala hata sikusumbue kichwa yule. Hivi yeye anajikuta nani humu ndani? Mbona anataka kunivuruga? Anajikuta nani hivi? Yeye naye pia ana ndevu, ina maana wote tuna ndevu, wote sisi kambale. Sasa basi, poa joto mwanangu, yani tulia. Asikusumbue, asikuumize kichwa wala asikutishe. Humu ndani ataondoka mchana kweupe. Ataondoka, nyumba ishamshinda hii. Umesikia mwanangu? Yaani wala asikuvuruge kichwa.
Yaani nakwambia mama, kwa jinsi nilivyokuwa naogopa, mpaka sponsor limenipigia simu, anahitaji niende. Mama, leo kiberiti huwezi amini nimegoma hela. Yaani leo kiberiti mimi nimekataa hela. Kisa naogopa kupigwa na huyo kaka humo ndani. Yaani mama, kaa chini na mwanao, ongea naye vizuri. Ongea naye kabisa.
Yaani mwanangu umeiachia hela, umeacha kutoka zako hapo kaja na sasampa. Kisa yeye. Yaani hapo ndo uliponiacha hoi kwanza, uliponikwaza. Yaani wewe unachomuogopea kitu gani huyu? Huyo hamna kumuogopa. Mimi ndo mama yako, hakufanyi chochote. Yaani hakufanyi chochote na ubavu huo hana. Tunaelewana? Huo ubavu wa kufanya chochote hana. Na nyumba hii ndo ishamshinda. Yaani hapa anaondoka kweupe, anaondoka mchana kweupe. Sina kabisa mawazo na yeye. Hana anachokileta humu ndani. Kula yake wewe ndo unaiangalia. Kila kitu wewe ndo unaitufanyia humu ndani. Alafu yeye analeta mdomo wake wa nini? Asikuumize kichwa na hawezi kufanya chochote. Siku atakao kwanza jaribu kugusa, atakuwa ameugusa moyo wangu ulipo. Wala usiumize kichwa na yeye.
Tena mama, afadhali hata ulivyoingizia kwenye hiyo pointi ya kula. Yaani mama, mimi ninachomshangaa mtoto wako hivi, unajua kusema huyu ana shukrani eh? Kwa sababu mimi ndo ninayempatia humu kila kitu humu ndani. Mimi huyu huyu. Alafu mimi huyu tena ndo nani kazania eti niachane naye mambo niende shuleni. Nikiacha mimi nani ambaye atatulisha? Yeye mwenyewe hata kwenda kutafuta kazi yoyote ile hataki. Hela tu zenyewe za kwenda kuvutia hayo madude dude yake anakuja kuniomba mimi. Mimi ndo nampatia. Mama, ukicheki sasa hivi kule nyuma kule choo kile kimeshaanza kujaa. Ndio nikizibue. Mimi tena mwenyewe huyu huyu. Alafu mimi tena ndo niende shuleni. Nani atakayempa chakula mpaka akakijaze kile choo? Nani? Mimi nikisema nikakae kule shuleni eti nianze kuhangaika na hizi, nianze kuhangaika na hivi. Nani atakayempatia hizo hela za kujaza yeye choo, atazitoa wapi? Mama, kaa chini na mwanao. Tena muonye kabisa anikome. Mimi yani aniheshimu, asinidharau, asinichukulie kama mimi ni mdogo wake kama hivi tulivyotoka pamoja, asinione kama hivyo. Mwambie mimi anione kama mtu mkubwa, aniheshimu mama, ongea na mtoto wako vizuri.
Mama kamshika mkono, sikumrudisha njia, bali kumsukuma gizani, akiamini pesa ni maisha. Kaka kapaza sauti, bado muda upo, lakini busara ikazama kwenye kelele za tamaa. Akacha shule, akaanza kudanga, akaona kila mwanaume ni ngazi ya kupanda. Shortcut. Maisha yamekatika, ndoto zimepigwa risasi kwa tamaa. Uliona leo, hukuona kesho, leo machozi yanamwagika. Shortcut. Maisha yamekatika, ndoto zimepigwa risasi kwa tamaa. Uliona leo, hukuona kesho, leo machozi yanamwagika. Akaona raha, hakuona mtego, akaona pesa, hakuona mwisho. Siku ile.